Haleluya! Naam, nitambulishe kwako salamu mpya ambayo bila shaka itakuwa ikiweko hasa mwanzoni, tukiachilia mbali ile iliyoko mwishoni ambayo sasa imeshazoeleka. Sasa salamu mpya itakayoendana na hali ya mambo itakavyokuwa yenyewe itakuwa ikisema moto moto, unasema moto moto, nondo nondo, unasema nondo nondo, chuma chuma, unasema chuma chuma. Kwa nini salamu hii? Ni kwa sababu kinachokwenda kupita hapa katikati ni moto, ni moto wa kila namna, vyuma vya kila namna, nondo za kila namna. Watu wa Mungu wanakwenda kupita kwenye nondo za kila namna, vipigo vyenye nondo za kila namna, namna zenye moto, vipigo vya chuma za kila namna. Sasa tunataka kuandaa, kuambia nondo nondo, manake unapopigwa na nondo unakuwa nondo, unapopigwa na chuma unakuwa chuma, unapochomwa na moto unakuwa moto, moto moto, nondo nondo, chuma chuma. Hiyo ndio lugha ambayo taka itaeleweka tu, lakini leo nikwambie, title leo inasema dhiki kuu au mateso watakayopitia wacha Mungu siku chache zijazo yanavumilika. Dhiki kuu au mateso watakayopitia wacha Mungu siku chache zijazo yanavumilika. Wako watakaopita katikati ya mateso hayo na watatoboa kwa msaada wa Mungu. Hapa pia nitataka ujue tofauti ya dhiki kuu na mapigo ya Mungu kwa mataifa. Hapa nitataka ujue tofauti ya dhiki kuu na mapigo ya Mungu kwa mataifa. Hapa nitasoma lile andiko lisemalo liko lizuialo na ili kuondoa utata. Hapa sizungumzi na watu wasioweza kubadilisha msimamo na mtazamo wao. Hapa nazungumza na watu, yani sizungumzi na watu ambao hawawezi kubadilisha msimamo na mtazamo wao. Moja. Mbili, sizungumzi na watu ambao watanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Ingawa mimi ninachojua huyo Yesu ambaye ilikuwaje kuwanyakua ameshachelewa, kwa sababu dhiki kuu yenyewe hakuna kuuza wala kununua, isipokuwa unachapa. Unachapa. Yenyewe haina jina chapa, yenyewe ina jina chanjo. Wakati hakuna sayansi wala chanjo iliyowahi kuja na masharti ya aina hiyo. Hakuna chanjo iliyowahi kuja na masharti ya aina hiyo. Korona sio hatari kuliko ukimwi, sio hatari kuliko kisukari, sio hatari kuliko pumu, sio hatari kuliko kansa. Kiasi kwamba kama kuna chanjo ambazo zilitakiwa ziende kwa spidi zaidi na ziwekewe masharti magumu, basi ni magonjwa hayo ikiwemo malaria ambayo ndivyo vinaongoza mpaka kesho kuua sehemu kubwa ya Waafrika na magonjwa mengine yanayoua wenzetu huko. Sasa vyote hivyo havina chanjo, na hata vikiwepo chanjo kaza wa kaza, haijawahi kuwa na masharti ya hamna kusafiri, hamna kuuza, hamna kununua, hamna ajira. Sasa ni yenyewe sio yenyewe, ni yenyewe sio yenyewe. Mimi niwahubirie watu ambao watapita hapa na kuna nondo nataka kuzinoa, nondo nondo, nizitie moyo, nizisomee maandiko ya kwamba mateso yote ya aina zote, hata kama walikwambia watakuwa na kata kidogo, wanakwambia bado namkiri Mungu, bado utakuwa upande wa Mungu, watakata tena. Mateso yote yanavumilika, alafu pia hayana upya wowote. Itaitwa dhiki kuu kwa sababu itajumuisha wengi kuteswa kuliko wakati mwingine wowote. Tafadhali usianze kubwatuka, usianze mitusi. Kwanza sijakulenga ambaye huamini haya, sijakulenga ambaye humpendi Mbarikiwa. Hapa nazilenga nondo nondo, nazilenga nondo nondo. Usianze kubwatuka hapa. Acha nisome maandiko haya, alafu na wewe weka maandiko yaliyo kinyume cha hayo.
Watengeneze na wewe watu wako ambao watanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Na wewe tafuta chaneli yako watengeneze, sio anze kubwatuka hapa hapa. Tunaongea na waliolengwa hapa. Nasoma maandiko haya kwa waliolengwa hapa. Wewe utanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Wewe nenda salamu huko kamsalimie, kawasalimie utakao wakuta. Wewe hapa hakuna hatari yoyote ya kanisa la Mungu hapa. Hakuna hatari yoyote pengine kwa wasio na hekima. Nyie mlio na hekima hapa hakuna hatari yoyote. Wewe sizungumzi na wewe. Sizungumza wewe, na wewe kazungumza na watu wako brother, una channel yako na wewe hiyo unayo komentia hiyo rekodi. Hiyo unayo komentia rekodi, usitake tushindane mambo ya kipumbavu pumbavu haya. Na sikujibu sasa hii comment unayojibu hapa mwanzoni. Vinginevyo sikiliza mpaka mwisho, nione swali lako inaonyesha mpaka mwisho umefika. Sasa narudi kwa mtu ambaye wewe hata kama mwanzoni ulikuwa hujui kwamba utapita katikati ya dhiki kuu, ulikuwa hujui, lakini pengine baada ya maelezo hapa na pale na vitabu vya hapa na pale umeanza kuona inawezekana tukapita hapa. Sasa nataka nikwambie, nataka nikufanye nondo nondo, chuma chuma, moto moto. Yaani ikitumika chuma kukuadhibu ili uikane, ubadili mtazamo wako, unageuka chuma. Ikitumika nondo unageuka nondo, ukitumika moto unageuka moto. Wako watu ambao watasurvive, wako watu ambao watafika mwisho. Nataka nikusomea, kuna mateso yatakayokuwa mapya, na kusomea na mateso yenyewe yalishaandikwa, na nikikusomea utaona kuna watu tayari walishawahi kuteswa, walishawahi kuteswa mateso ya aina hiyo, hawakugeuza mtazamo wao, hawakubadili msimamo wao. Lakini zaidi ya yote nikusomee katika Mhubiri. Nikusomee katika Mhubiri, kusomee katika Mhubiri. Mhubiri sura ya ngapi? Mhubiri sura ya kwanza. Kusomee katika Mhubiri sura ya kwanza hapa. Mhubiri sura ya kwanza. Uelewe Biblia. Biblia yenyewe ishashughulika na kila kitu, ishamaliza kila kitu. Sura ya kwanza mstari wa 8 inasema mambo yote yamejaa uchovu usioneneka. No, nianzie mstari wa ngapi? Mstari wa 9. Mstari wa 9. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama hili, tazama ni jambo jipya? Limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi. Narudia tena, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya? Limekwisha kuwako tazama tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu. Hakuna jambo jipya litakalokuja kutokea. Hakuna mateso mapya ambayo shetani atakuja nayo. Yote alishawahi kuwatesa nayo watu wa Mungu. Kabla ya kusomea mateso ambayo yameandikwa kwamba watateswa watu wa Mungu ili wajaribu kubadili msimamo wake, ili wajaribu kubadili msimamo wao, ngoja nikusomee mateso waliowahi kuteswa watu wa Mungu hapa katika Waebrania 11, Waebrania 11 mstari wa 35 nianzie B. Haya mateso na kusomea, alafu nitakurudisha kwenye mateso yalivyoandikwa watakavyoteswa watu wa Mungu, lakini pia na ahadi za Mungu kwamba kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa. Kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa. Nitakusomea, nitapita pita humo. Kuna baadhi ya maandiko nitayasoma muda mrefu mpaka yaingie kwenye ubongo, kwenye mishipa, kwenye damu na kwenye yani yaingie kila mahali na yageuze ya kufanya ni mtu unayefanana na maandiko hayo. Uko tayari kwa lolote. Hata kama ni hilo anasema unanyakuliwa kabla ya dhiki kuu, unajiona mwili wako ni kama unapaapaa hivi, ni kama uko tayari kuondoka wakati wowote. Uko tayari ni kama mwili hauishi tena duniani. Na uishi tena ni kama imebaki pumzi tu, kwa hakuna kitu wanachoweza kufanya kubadili mtazamo ulionao. Na kusomea mateso haya, na kusomea mateso haya ili tukayasome sasa yale ambayo ndo watateswa nayo, kwa sababu nayo yalishaandikwa tayari, watateswa nayo watu wa Mungu. Sikia, inaitwa dhiki kuu Kwa sababu itajumuisha watu wengi kuteswa, lakini haina mateso mapya. Wako watu watatoboa, wako watu watasurvive, wako watu kama ni kuuawa ni mwishoni kabisa, wako watu hawatauawa kabisa, watanyakuliwa kabla ya kuuawa. Wako watu hao ndio naongea nao. Nasoma Ibrania 11 mstari 35, wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa. B. Lakini wengine waliuawa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na kwa mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahimili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Hawa yalishawahi tokea haya. Nirudie tena kusomea haya. Walishawahi kuteswa watu wa Mungu. Hapa haijaandikwa waliwahi kuchunwa ngozi, waliwahi kunyofolewa kucha zao na dispisi, waliwahi kutolewa meno bila ganzi, waliwahi kutekwa siku nyingi. Yote hayo yameshafanyika, hawakugeuza mtazamo. Shawahi kupigwa mishale, shawahi kukatwa katwa vipisi vipisi, utafikiri mishikaki, walishawahi kukatwa. Hayajaandikwa hapa. Hakuna mateso mapya ambayo wacha Mungu watateswa nayo. Nataka nikutie moyo kwamba dhiki kuu itakayolikuta kanisa la Mungu ama wacha Mungu, kama kuna parapanda itapiga mara mbili, basi kuna watakaoondoka kwanza, kuna baadaye parapanda pita. Mimi nitakusomea parapanda itakayopigwa baada ya dhiki kuu. Nitakusomea parapanda itakayopigwa baada, kama nyingine itapigwa kabla hiyo, na wewe utafute namna uwasomee watu. Mimi nitakusomea, ila ni dhiki kuu kwa sababu itajumuisha wengi kuteswa, itajumuisha mateso, wengi kuteswa, wengi kuteswa kuliko wakati mwingine wowote. Nitakufanulia hapa, nirudie kusoma haya mateso 37b. Lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo, naam, kwa kutiwa gerezani na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Sasa haya utayaona kipindi kichache kijacho, kipindi kichache kijacho, kwamba kuna watu watazunguka kwenye milima, kwenye mashimo, kwenye mapango, watakatwa vichwa, watachinjwa kwa misumeno, watapigwa kwa mawe na jamaa zao, kwamba kwa nini nyinyi hamtaki, mnataka kutuua? Kwa hiyo watu watajihami badala kwamba wawalazimishe watii kinachoitwa kinga, watii kinachoitwa kinga, kwa sababu inaonekana unajikinga lakini bado haikukingi mpaka na mwingine ajikinge, mpaka na mwingine ajikinge, wewe ndio unakuwa safe, kitu ambacho hakunaga neno kinga, hakunaga kinga ya aina hiyo, hakuna kinga ya aina. Sasa nikusomee yaliyowahi kuandikwa, nikusomee yaliyowahi kuandikwa kuhusiana na nyakati zitakazokuja. Yenyewe ilisema mwenye hekima ndiye atakayefahamu. Mwenye hekima, unaambiwa watapigwa chapa kwenye mkono wa kuume na au sio na au mmoja amekazania tu, mwambia, niambia aliyepigwa kwenye chapa. Ilisema au sio na, sio sehemu zote mbili, au. Sasa mbona ilisema mkono wa kuume chanjo inapigwa mkono wa kushoto? Mstari wa 18 kwa Ufunuo 13 na Danieli 12 mstari wa 11 inasema hawatafahamu wote. Mitapeli iliyojitajirisha kupitia watu hawatafahamu, watasema wao Huo ndo utakatifu, huo ndo unyenyekevu, ndo unyenyekevu. Hawatafahamu wote isipokuwa walio na hekima na akili watafahamu mambo hayo, watafahamu, hawatafahamu. Sasa mimi tusibishane huko, hebu nikusomee mtiririko wa mchakato unavyoenda, mambo yatakavyokwenda, uyafananishe na mazingira yalivyolivyo sasa, alafu chagua lipi utakwenda nalo. Danieli 11 mstari wa 32. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Hapo shughuli imeanza. Atawapata kwa kujipendekeza. Utaona ile neno kujipendekeza, sababu nakutani usalama wako, usalama wako ni lazima uunge mkono jitihada, azimio la ulimwengu kukana. Hakuna anayeweza kuponya na kuokoa korona. Hakuna kinachoweza kuokoa. Njia ya Mungu ya kuokoa ni ya kisayansi. Wanasayansi ni watumishi wa Mungu. Mimi nasema Mungu anaokoa. Mungu anaokoa baada ya watu kuacha dhambi. Haokoi na kuponya watu pamoja na dhambi. Lakini sasa hawajajua njia ya kuwa safe, kutokucheza na gereza, kupigwa mafungo, kutokucheza na gereza ni kujipendekeza. Kupata cheo sasa hivi ili cheo chako kiwe salama ni kujipendekeza. Roho yako inakataa kwamba huu ni ukweli, huu sio ukweli, huu ni unyama, hiki tunachokifanya hapana. Lakini ili kacheo kawe salama, basi lazima uunge mkono azimio la ulimwengu kukana kuwa hakuna kinachoweza kuokoa, hakuna Mungu mwingine. Na kusomea hapa, na kusomea hapa, hii ilishaandikwa. Sasa hapa nataka nikusomee mapigo watakayopigwa nayo watu wa Mungu, yaone sio mapya sana, sio mapya sana kama yale yaliyoandikwa kule, ni yale yale tu, ni yale yale tu, ni yale yale tu. Kwa hiyo wengine sisi kila kunapokucha wanasema hey, leo kuko salama, hey, alhamdulillah, leo kuko salama, alhamdulillah, kwa sababu chuma chuma, moto moto, nondo nondo. Yaani unapiga mazoezi, sio watapiga wapi, watapiga hapa, mikono italegea, watavunja mifupa, watang'oa ni meno, watang'oa ni nyusi, watanyoa nywele, watanikata ni utumbo, watakata vidole, yani moto moto. Ila hakuna rafiki mwingine, hakuna mpozi mwingine, hakuna mwokozi mwingine. Mwokozi yuko mmoja peke yake, mponyaji yuko mmoja peke yake, kwa lolote, kwa chochote, kwa hatua yoyote. Mwokozi ni mmoja, mponyaji ni mmoja, mlinzi ni mmoja, ni mmoja, ni Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya wanadamu. Ndiye aliyetuokoa na kutusaidia kwa namna ambavyo sayansi haijawahi, sayansi haijawahi, wataalamu hawajawahi. Mimi nasema wakati wote tumeishi kirafiki na sayansi. Mtu akishindwa kwa Mungu anaenda kwenye sayansi. Mtu akishindwa kwa sayansi anaenda kwa Mungu. Hatujawahi kuishi na sayansi ya kibabe. Lazima wote mtoke kwa Mungu, lazima wote mfuate masharti ya sayansi, lazima wote. Hatujawahi kuishi na sayansi aina hiyo, hatujawahi. Ndio maana tangu Magufuli yuko, tangu korona ya kwanza nilikuwa nasema korona, hivi wewe ni ugonjwa au ni mfalme? Mbona masharti yako sio ya ugonjwa ugonjwa? Mbona ulitabiri tungekuwa tumetapakaa mizoga barabarani, hatujachanja, hatujavaa mibarakoa, hatujatapakaa. Unaishia kujibadilisha tu. Sio nimekuja kirusi cha tatu, nimekuja cha nne, nimekuja cha ngapi, nimekuja cha ngapi? Mimi natisha, si tulikushinda mwingine. Wewe umetoka kwa nani? Si kwa shetani. Na Mungu aishatuweka juu ya mamlaka za shetani. Kwa hiyo wewe toka uje cha 70, uje cha 400, uje cha 800, wewe ni shetani. Shetani ni yule yule, uje mwekundu, shetani ni yule yule, uje mweupe, shetani ni yule yule, uje wa kijani, shetani yule yule, uje wimbi la 4, shetani yule yule, wimbi la 400, shetani yule yule. Yani wewe ni yule yule, ni yule yule. Kaja update unavyo update. Kazi ya shetani ni kuwatesa waovu na kuwadhuru waovu. Tauni ipitayo gizani Bwana atuokoa, ila kwa macho yetu. Zaburi 91 mstari wa 7. Ijapo watu elfu waanguke ubavuni pako na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo haitakukaribia wewe. Mstari wa 8 anasema kwa macho yako utaona malipo ya wasio haki. Mstari wa 10 anasema tauni haitakukaribia wewe wala hema yako. Kwa hiyo tunafahamu hivyo vyote, uje korona wa 16, uje wimbi la 19, uje wa 4, wewe ni shetani. Shetani ni yule yule, kipigo chake ni kile kile, Kiboko yake ni jina la Yesu peke yake. Chanjo ya kweli ya kumdhibiti ni wanadamu kuacha dhambi peke yake. Hayo ndo nitakayosoma nayo, mengine yanatazamiwa kuja. Najua hata maskari watakaonitesa, hawa watanitesa kwa moyo wote, kama watatumiwa hao wanangu, hawa watasema tu pastor, tumelazimishwa. Hata wachague wenye roho mbaya zaidi, la bado wakinisikiliza watasema, watajua I say pastor, kumbe kweli ulikuwa unatusaidia, lakini tufanyeje? Tumepewa kutimiza, nikitimizwa sawa, tukiachwa sawa, lakini nitakachoendelea nacho ni kupiga kelele. Wokovu u katika Kristo Yesu pekee. Ametuokoa katikati ya sayansi iliyoshindwa, na sayansi ilikiri mara kadhaa kwamba hakuna anayeokoa kama aokoavyo Mungu huyu. Mungu ameshatuokoa kwa namna hiyo, kiburi tu na jeuri. Basi akasema, sasa nikutie moyo wewe ambaye tutapita, tutapenya, tutapita, tutapenya. Ila anasema hata kama utanyakuliwa kuwa nondo hivi, basi nondo hizo zao zikanyakuliwa. Kama kuna namna yoyote ya kunyakuliwa kabla ya dhiki kuu, kuna namna yoyote ambayo utanisomea ni ya kunyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Leo napitia sehemu zote, kwa hiyo vumilie tu hii kipindi, sijui kitaisha saa ngapi, kitaisha kwa dakika ngapi. Leo napita sehemu zote, yaani kama kuna mahali utanisomea kwamba wananyakuliwa kabla ya dhiki kuu, basi hata hao wanaoweza kunyakuliwa kabla ya dhiki kuu zinakuaga nondo hivi, zinakuaga vyuma hivi. Ila mimi nataka nikusomee watakaopita katikati ya dhiki kuu. Nataka zigeuke kuwa nondo kichwani, baadaye zigeuke kuwa nondo kwenye mwili, geuke kuwa moto kichwani, geuke kuwa moto kinywani, moto kwenye mwili, kama kina Shadrach na Meshaki na Abednego walivyoingia katika moto akageuka moto, wakazaa na mtu wanne pale, akatokea na mtu wanne. Nataka nizae hicho kizazi kinachosema liwalo na liwe, lolote itakayotokea na iwe, lakini hatuwezi kukana wokovu, uzima, baraka, namna ambavyo Mungu ametuponya ambavyo isingaliwezekana na haikuwezekana kwa sayansi. Ilisha sarenda, isha saini, huyu hawezi kupona, hawezi kutoka hapa, hakuna namna ya kumsaidia, lakini Bwana akatuokota pale. Hatutamuonea haya, hatutabadilisha msimamo, hatutabadilisha mtazamo, wala hatutabadilisha injili. Sasa tuache kuhubiri Yesu anaponya, Yesu anaweza, ndiye mwokozi pekee, ndiye msaada pekee. Tuanze kuhubiri jamani, eti sayansi na hiki ndio pekee. Hapana, mnaohubiri sayansi, hubirini sayansi, hubirini tutakaohubiri. Yesu ni jibu, ni dawa, ni kinga, ni mlinzi. Tuacheni, vinginevyo mtakalofanya liliandikwa, hakuna jipya. Hatua mtakayochukua iliandikwa, nasi nataka tusome mjue, tutapenya, tutastahimili, tutadunda, tutasurvive. Na mimi singetaka mfikie, kwa sababu sisi wote tulitoka kwa Mungu. Usijihisi una roho mbaya, usijihisi yani wewe una roho mbaya, wewe pesa mbele, hakuna, wote tulitoka kwa Mungu. Utu una thamani kuliko pesa, utu una thamani kuliko cheo. Na kuonya kama mtu wa Mungu, na hii ni sauti ya Mungu ambayo inaingia moja kwa moja kwenye roho yako. Sikia nisome. Na hao walio wenye hekima, sasa Danieli 11 mstari wa 33. Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi. Hata hivyo, na narudia tena 32, niende 33. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Sio watanyakuliwa, watakuwa hodari. Twende 33. Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi. Ndio hiki kipindi mimi najihisi mmoja kati ya wenye hekima, nafundisha wengi, na wengi sasa mioyo yao inageuka na kujua ukweli ndio huu. Lakini sio rahisi. Usidhani wengi kwa nini hawaongei. Ni hatari, usipime. Ni hatari kuongea kinyume cha mfalme huyu ambaye kapewa majina mengi. Lakini mimi ninachojua yule mfalme na yule mnyama, staili hizi anazokuja huyu ndo staili ambazo ilikuwaje yule. Sasa mimi mmoja kati ya wenye hekima, kati kati ya hatari, gereza lolote, kuteswa kokote, nitataja Mwokozi wa kweli na wa pekee ni Mungu peke yake, mpaka tone la mwisho la damu yangu. Ni kwa ajili ya wakati huu nalirudishwa kutoka kwa wafu. Ukasome shairi langu ambalo nimeshaliposti kwenye maeneo kadha Facebook na hata YouTube. Okay, 33. Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi. Hata hivyo, sasa naanza kusoma mapigo yale, mateso yale waliowahi kutesa watu. Hata hivyo wataanguka kwa upanga Na kwa moto, na kwa kufungwa, na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Hili nitakusomea mwishoni kwenye kitabu cha Ufunuo. Na hao wenye kushinda watokao katika yule mnyama, na hao wenye kushinda watokao kwa yule mnyama. Nitakusomea hili, utaona kutakuwa na damu nyingi kumwagika kwa sababu ya wale ambao hawatakubali ile chapa, hawataikubali, hawataikubali ile chapa, hawataikubali inayoamini hakuna wakuwa salama nje ya. Chanjo umetukuta, barakoa umetukuta, tuko salama, na umetutishia vitisho vingi, hatujakutii, bado tuko salama. Kwa hiyo aliyetufanya tuwe salama tutamtangaza kama na wewe unavyotangazwa kwamba wewe ndio usalama pekee. Tutamtangaza, hakuna cha kuzuia. Utawazuia watumia tumbo, akina Kibwete ambayo ishapiga hela za kwao. Hao ndio mimi kama mimi siachi kusema Yesu ni dawa, Yesu ndio uponyaji, Yesu ndio kinga, Yesu ndio mwokozi. Mimi kama mimi siachi. Siachi nikitekwa nyara, ukija kuniona tu nimerudi, maneno ni hayo. Nikifungwa ukiniona nimetoka, maneno ni hayo hayo. Nikikaa gerezani nikutana na mtu, maneno ni hayo tu. Lolo, uzuri wenyewe, mapigo yenyewe na mateso ndo haya yameshaandikwa. Hata hivyo wataanguka kwa upanga. Kuna watu watakatwa kwa upanga na kwa moto. Kuna watu watachomwa kwenye moto na kwa kufungwa. Kuna watu watafungwa siku nyingi na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Kuna watu hawatajulikana waliko kwa siku nyingi, ndugu zao wataumia moyo. Wako wapi jamani? Afadhali tungejua, tungezika. Mimi nasema watoto wangu nisipoonekana wiki mbili, siku mbili tatu, wasionekani, wekeni msiba, shughuli imekwisha. Shughuli imekwisha. 34. Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. 35. Na baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni kwa wakati ulioamuliwa ambao haujaja bado. Mengine tafsirigi yako clear sana. Yako clear sana. Nitapita kwenye baadhi ya mambo. 36. Niko Danieli 11 sasa 36. Naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia. Tanena maneno ya ajabu. Hakuna wa kusali. Kusali kaeni social distance. Hakuna wa kusali mpaka ucha. Hakuna wa kusali. Kusali lazima muishie saa moja. Hakuna, yani vinginevyo nitawaharibu. Atanena kufuru. Ndio chukizo la uharibifu. Lini tulishawahi kusali kwa kigezo cha sayansi nasema nini? Nimuuliza daktari wangu, kijana wangu juzi hapa, anasema hebu niambie mangapi ambayo tunapishana sayansi. Anasema kuongea na mtu jirani ni inaleta ugonjwa, kushika chini, kukaa chini muda mrefu, kutembea muda mrefu, kuongea muda mrefu. Sasa mimi mnasema muongee dakika 5, mpaka hapa ni dakika 28, bado nina masafa huko mbele. Kitabu ninasoma cha pili, bado vitabu kama 10 huko mbele. Nitaishia saa ngapi? Na bado nimeshaongea hivyo miaka mingi. Tumekiuka masharti mangapi ya sayansi? Sayansi gani ishawahi kuwa na ubabe wa namna hii? Hakuna ajira, hakuna kuuza, hakuna kununua, no vaccinated, no job, chini kwa chini. Ukitaka hiki lazima hiki, ukitaka hiki lazima hiki. Sayansi gani? Kufuru. Na atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia. Maana yaliyokusudiwa yatafanyika, wala hataijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hatamjali Mungu awaye yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote. Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu kwa dhahabu na fedha na vitu vya thamani na vitu vipendezavyo. Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, na yeye atakayemkubali atamwongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Hayo hukumu mwenyewe, hukumu mwenyewe, uone kama staili za kusambaa kuenea kama inaenea tu kwa inaenea tu kwa inaenea tu kwa kama tu kuenea kwake hakutegemei wengine wapige debe waonyeshe ni kitu. Ayo jaza mwenyewe. Mimi nakusomea Biblia, ila napokusema mtatukataza na kusoma Biblia au kusoma Biblia kuifananisha na hali ilivyo duniani. Mimi hapana jamani. Makorona yenu na machanjo yenu yamenikuta nasoma Biblia hii. Leo niko na iliyochakaa kidogo. Nazo nyingi, kwa hiyo kila ninapokuwepo nakuwa na Biblia. Kwa hiyo hayo machanjo yenu yamenikuta nasoma hii, na kabla ya jaja mengi magonjwa yashaandikwa, magonjwa ambayo hayajaandikwa kwenye kitabu yashaandikwa, yatakuja ila kwa ajili ya waovu. Kwa hiyo nili ugonjwa ni mshahara wenu, ni marupurupu yenu, hayawahusu wengine, hayatuhusu wengine, ni marupurupu yenu. Kwa hiyo kama mnachanjana, chanjaneni na midhambi yenu, lakini watakatifu, chanjo ya kweli ni damu ya Yesu iliyomwagika Golgotha. Hiyo alisema imekwisha, imeandikwa. Mwenyewe aliyachukua magonjwa yetu, akayachukua masikitiko yetu, akachukua huzuni zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa magonjwa mengine yaliyo zaidi ya aliyoyachukua, hayo hayanihusu. Hayanihusu. 12 mstari wa 11. Tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya damu itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litasimamishwa, itapita siku 1290. 12 sasa. Heri angojae na kuzifikiria siku hizo elfu. Heri angojae, heri angojae, heri angojae na kuzifikiria siku hizo 1335. Heri angojae na kuzifikiria, sio heri atakayenyakuliwa, sio heri atakayenyakuliwa kabla ya siku hizo. Heri angojae ambaye atapita zaidi ya siku 1290, yeye mpaka 1335 ambazo mimi najua ndipo palipo na parapanda itakapopigwa. Kama hiyo haikutoshi, twende sasa katika Mathayo 24. Nitarudia sana kusoma baadhi ya maandiko mpaka akili yako iwe inajua. Nitasoma hata lile liko lizuialo. Leo nitasoma, nitapita hata pale. Haya, 24 mstari wa 15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Sio asomaye na anyakuliwe. Haya, kama sivyo tuendelee mbele tuone kwamba akishafahamu ananyakuliwa. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Hawanyakuliwi kumbe, wakimbiliwe milimani. Aha, kumbe wakimbilie kwenye nchi kama Tanzania ambayo bado tunahubiri Yesu ni dawa, Yesu ni uponyaji, Yesu ndio kinga ya kweli. Oh, kumbe sio wanyakuliwe. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa. Wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuja kutokea. Haijawahi tokea, haitakuja kutokea. Dhiki kuu itakuwa mara moja. Hapa nitataka pia ufahamu tofauti ya dhiki kuu na mapigo. Dhiki kuu ambayo hapa maandiko yatajieleza wazi wazi, itakuwa kwa ajili ya wateule, itakuwa kwa ajili ya wacha Mungu. Mapigo, maandiko nitakusomea yanajieleza wazi wazi, yatakuwa kwa ajili ya walio na chapa ya mpinga Kristo, walio na hiyo chapa na waliosujudia yule mnyama, walio na chapa na waliosujudia yule mnyama. Tofauti ya dhiki kuu na mapigo ndipo tunaanza kuiangalia kuanzia hapa, lakini nataka nikwambie hapa, nachoongea tu ni kwamba ziko nondo, viko vyuma, iko mioto ambayo itasurvive, itakatisha hapo katikati na itafika mwisho salama.
wa zile siku 1290, yenyewe itatoboa mpaka 1335. Lakini yako matumaini pia mengine ambapo yamenenwa hapa. Narudia tena, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Ila nimekuambia ni dhiki ambayo mateso yake yenyewe yameshawahi kutokea. Ni kubwa kwa sababu itajumuisha wengi kuteseka. Sasa hapana, itakuwa na mateso zaidi. Si yameandikwa mpendwa? Si yameandikwa mateso atakayoteswa? Kuna mateso mapya. Watu walichomwa kwenye moto, tayari ndio hayo yatatia. Waliuawa kwa upanga, walifungwa, walitekwa nyara siku nyingi. Ndio yaliyoandikwa, ndio Biblia ndio hiyo. Kila kitu ishaandika, mateso yenyewe yatakuwaje? Ni dhiki kubwa hapa na kusaidia tu akili. Hii ni downloaded from heaven. Hii sio ya chuo hii. Haya, ni fuatana nami, sikia. Haijakuwa kama. Sikia 22. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu awaye yote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wametoka wapi? Wametoka wapi? Kama walishanyakuliwa, ni wepi hao? Eti watajiokoa kwa damu zao. Hilo ndio umesoma wapi? Damu ya Yesu ishinde kuokoa, neema iokoa ishinde kuokoa, ukajiokoe kwa damu ya Yesu yako wewe. Ipi? Iliyojaa ukimwi hiyo, iliyojaa kisukari, iliyojaa kansa hiyo ndio ikakuokoe? Hey. Haya, nifuatana nami hapa. Uzuri mimi hapa simuhubiri mpaka umefika huko, simuhubiri mtu ambaye hawezi kubadili msimamo na mtazamo. Na mhubiri mtu ambaye aidha mtazamo wake ndio huu au yeye atafuata mtazamo sahihi wakati wowote, mahali popote atakapoona mtazamo, yuko tayari kuachana na dini yake na askofu wake na dhehebu lake, aambatane na mtazamo sahihi. Sikia, nasoma ni maandiko haya. Nasoma ni maandiko haya. Haya, katika 24 sasa 29 inasema ni Mathayo 24, niko pale pale, sijaruka chochote. Hakuna chochote kinachosema kanisa sema, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Zitafupizwa. Kwa hiyo wateule changamkeni, zitafupizwa. Mateso yatakuwa makali kwa hapa na pale, lakini siku hizo zitafupizwa ili wengine wa survive. Kwa wako watakao survive. 29. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua itatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, dhiki haijawahi kuwako. Mstari wa 21, dhiki haijawahi kuwako na haitakuja kwako. Kwa dhiki kuu itakuwa ni mara moja. Na hapo mstari wa 29, mara baada, lakini mara ba, yani ungekuwa kanisani wewe ningekuimbisha wimbo kwamba hebu tuende tuimbe, lakini mara baada, lakini mara baada, lakini mara baada, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya, watamwona, sio ile yote mliokuwa wanasema jitakaseni, wawili atakuwa na saga, mmoja atwaliwa. Mungu alikuwa anatamani muwe active. Anasema siku ile katika Thesalonike sura 5 wa kwanza, anasema siku ile haitawajia kama mwivi, haitawajia katika. Lakini hata hapa anasema kwamba mataifa yote watamuona. Alitaka kuwawekea mazingira yale ili muwe makini, ili msitende midhambi. Lakini kiujumla aje aibe kama nani? Aibe anamuogopa nani? Kuchukua watu wake anamuogopa nani? Aogope nini? Naye anamuogopa mpinga Kristo, naye anaogopa jela, naye anaogopa kutekwa. Mungu mwenye vyote aogope? Aliwahi kuogopa kumchukua Elia? Aliwahi kuogopa kuwachukua watu wake? Aogope kuchukua kundi kubwa la watu ambao umepenya kwenye mateso na kustahimili na kulitangaza jina lake? Haya sitaki to judge. Lakini mimi nasoma mstari wa 30, ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Ndo sauti ya parapanda itapigwa hapa mara baada ya dhiki, mara baada ya dhiki ya siku zile. Leo niko kuwatia moyo wanaojua tutapenya. Nasema mateso yote atakayokuwepo, vitisho vitakavyokuwepo, kufungwa gerezani. Hapa katikati tutapita kwa kipindi, kufungwa kama akina Gwaji Boy, Gwaji Boy, namna yote ya kuteswa. Huna hekima, unapata hayo, huna hekima, huna hekima, shauri yako. Wenye hekima tunakula, hekima tunakula. Kuleni, kuleni, mbona ni vya muda? Mbona ni vya muda mnavyokula? Mbona ni vya muda? Mbona ni vya muda? Mshinde kula hivyo, mshakula hela za wajane na yatima. Watu wana madeni kila kona. Mliwapuna mkaambia watabarikiwa, wamebaki madeni kila kona na misuruali mipana na minguo iliyopauka. Mshinde kula huko, kula kwingine. Tulio na hekima, tulio na hekima, mshinde kupiga hizo. Kuleni, kuleni, mna hekima. Ona, anateswa na kutakuwa na kipigo kweli kweli. Kipigo kweli kweli mpaka mnanda. Unaona, si acha tu haya. Si acha tu. Kwani unashindana na serikali? Kwani unashindana na mamlaka? Inaanza leo. Mamlaka tunaiheshimu kwa mema. Mamlaka ikikosea, inaanza leo kushindana mamlaka. Akina Mordekai hawakushindana mamlaka za akina Haman kwamba wote lazima wanisujudie. Akina Daniel hawakushindana mamlaka za akina Dario ambazo Dario alizungukwa. Akina Shadraka hawakushindana mamlaka za akina Nebukadnezar. Akina Yesu hawakushindana mamlaka za akina Herode. Anasema Herode anakutafuta, anasema kamwambieni yule mbweha. Akina Petro hawakushindana mamlaka za akina za serikali ya kidini. Anasema tumewaamuru msinene kwa habari ya Mungu huyo. Akasema hukumuni nyinyi wenyewe, hatuwezi kuacha. Hatuwezi kuacha kusema mambo ambayo tumeyasikia na tumeyaona. Imetupasa tumtii Mungu kuliko wanadamu. Haya, nisome Wathesalonike wa pili sura ya 2. Hapa ndo nilisome. Nilisome hakuna lizuialo. Nikuchanganulie lizuialo. Mistari kutoka wa kwanza mpaka wa 5 yote iko very clear. Unakuja kutafuta kafumbo, unakachomeka pale. Hamjui ni wazungu waliwaletea. Ili kila kinachowajia nyie mupokee tu. Kwa sababu moja kitu ambacho wazungu walileta kwenye kitu mnachoita Roho Mtakatifu ni ili kila hali mbaya inapokuwepo kwa wakati wake nyie mseme katika ulimwengu wa roho sisi hatuangalia yanayoonekana. Ndio maana milokole ni ajabu, ni ya ovyo. Yaani lenyewe halishughuliki na hali. Utakuta ninaishi kwa shida katika ulimwengu wa roho, mimi ni tajiri. Linauma katika ulimwengu wa roho, mimi nimepona. Sitakufa bali nitaishi. Niasimulie matendo makuu ya Mungu. Linakufa. Sitakufa. Juzi juzi nimeona mtu mmoja amerusha clip yake, anasema aacha ujumbe mzito. Sema sifi mimi, mtakufa nyie. Kafa yeye. Wanaambia kwa watoto wangu, heri mimi nisiye na imani kubwa. Nasema mchungaji usiseme nitakufa, tunakuhitaji. Imeandikwa hutakufa utaishi. Nasema mimi si mwigi Gwajima ambaye hata amesema hafi na Mungu nataka amshike kweli asife. Ila mimi nasoma maandiko yasema hutakufa bali utaishi, yasimulie matendo ya makuu ya Mungu. Andiko hilo lipo, Yesu amekufa. Andiko hilo lipo, akina Petro amekufa, wameuawa, akina Paulo wameuawa. Andiko lipo. Sasa kama hutakufa na Mungu amkono na Mungu amshike. Ila mimi ninachojua kwa hatari hizi tutatoboa kwa changamoto. Kama ni kutoboa, na tutoboe kwa mapenzi ya Mungu. Kama ni kufa, nife kwa mapenzi ya Mungu. Kazi nimeipiga na sisikia hatia kabisa moyoni. Sitakufa, nitaishi. Kwa hiyo ndio yani kila kitu hatari hii hapa. Kila kitu kinaonyesha kiko wazi, sio chenyewe. Sisi katika ulimwengu wa roho hamna kitu. Yaani walipofusha macho, haya ndio yanayosababisha kwenye ulimwengu wa roho kuwe nomo. Haya hamtaki kutumia akili hizi ndio zinazoweza kufanya huko kwenye ulimwengu wa roho uvijue vitu.
Hutaki kutumia masikio, hutaki kutumia, wewe unaangalia kwenye ulimwengu wa roho. Kumbe walitaka ili mpokee ushetani kwa mikono yenu yote miwili, na muwe wapiga debe wakubwa wa ushetani kwa kutokushughulika na vitu vilivyo wazi kabisa. Mimi nikusomea hapa Wathesalonike pili sura ya kwanza mstari Wathesalonike pili sura ya pili mstari wa kwanza. Nasema niko na koa na kujishika najiambukiza. Mimi nimeshika mara kadhaa. Niko nilipewa mimi nikaacha kutumia, ila nyie mjishikage mnavyozini. Na mimi sijishike mikono yangu, kwenda zako. Fanya unalotaka. Ni wakati wako. Lakini kuzuia mimi nisisome Biblia. Nisome Biblia uliniokoa kwako wewe? Mimi nishakufa kitambo. Sayansi ilishindwa. Uliniokoa kwako wewe? Uliniponyako wewe magonjwa ya kila namna. Nikakuogope wewe? Siwezi kuogopa uwae mwili asiyeweza kuifanya chochote roho. After all, mwanadamu ni pumzi. Utakitesa tu kimwili mwenye nacho anaweza katoa tu pumzi ukakosa na cha kupiga na cha kutesa. Akaitoa tu pumzi ukakosa cha kupiga, hata ukikatakata tunakatakata minyama tu ambayo ukitaka kula kula. Ndio maana Yesu anasema ninao uwezo wa kutoa na kutoa uhai. Wapo wengine mtapanga muwatese sana. Alafu unapopanga kutesa Mungu anatoa uhai, anasema tesa gari mwili hilo sasa. Na wengine Mungu atawapa mamlaka na uwezo wa kutoa wenyewe uhai. Hiyo sasa ni kawaida. Akitaka na afanye, hajataka nina uhakika naye. Mistari mitano ya mwanzo hii. Usome alafu twende ule wa 6 na wa 7 ambavyo ndio mnakuja kuchukua. Haya. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msishtushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka udhanio kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Maana haiji, hebu tu soma na wewe imba, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Soma na wewe, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Maana haiji. Twende mstari wa 6. Lipo lizuialo huyu asifunuliwe, ndo nitakufunulia. Ila siku ya Bwana na lizuialo asifunuliwe, yule wa kuasi ni vitu viwili tofauti. Siku ya Bwana na lisifunuliwe ni vitu viwili tofauti. Narudia pale, maana haiji asipofunuliwa kwanza, asipofunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Ndio ile nimekusomea Danieli kule, akinena makufuru juu ya kila Mungu wote. Lazima, yani ili uwe salama, usiombe Mungu hujafunika mdomo. Usiombe Mungu, usimche, usiende kanisani mpaka, hakuna kukusanyika popote mpaka, ila kwenye mipira ndo tutaendelea endelea, ila kanisani tu, kwenye mipira sokoni, hiyo ndo tutaendelea endelea. Na watakao kuwa na kufa tutakuwa hatuweki taarifa za kwamba walichanjwa hawakuchanjwa, tutakuwa hatuweki. Ako kakipengele kangewekwa kangekuwa katamu kweli, ako kangekuwa kan. Sasa mimi nahisi pengine kuchanjwa hamtakufa, kumbe napo mtakufa, basi sichanjwi nifadwe. Kumbe napo mkichanjwa mnakufa. Mimi nikajua mkichanjwa hamufi. Mstari wa 5 sasa. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Mstari wa 6 ambao ndo na sasa lizuialo mwalijua yule apate kufunuliwa wakati wake. Yule kuja kwa mwana wa Adamu na huyu kufunuliwa ni vitu viwili tofauti. Mwana wa Adamu haji mpaka afunuliwe, ila huyu ili afunuliwe lipo lizuialo. Ngoja nikufanulie kidogo, mtu wa Mungu. Lipo lizuialo ni kwa sababu mpaka hivi kuna watu kama akina Mbarikiwa sisi.
Tumepiga piga kelele mpaka kuna watu wamefunguka kichwa, lakini kuna wafanyabiashara wengine wakubwa duniani wameshakataa kwamba hii ngoma hii chanjo hii haingii kwenye mwili, haingii na biashara zangu zitaendelea. Kwa hiyo lipo lizuialo, aidha lipo jambo hapa kila haya na mimi lipo jambo, kwa sababu siku ya Bwana kuja yenyewe mpaka afunuliwe, mpaka afunuliwe. Lipo lizuialo ni jambo, ni jambo. Haya, pana kanisa hapa, pana kanisa hapa. Au unaenda kusoma kwenye Kilatini pembe 12 na vichwa 7 vinatoka baharini, ndio unajumulisha na hili unakuta ni kanisa. Pana kanisa hapa. Lipo lizuialo yule apate kufunuliwa wakati wake, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Ni kanisa. Huyu mtu ni kanisa. Atakapoondolewa kuna mtu atazuia ili jambo lisifanyike. Na mpaka sasa hivi kuna watu wabishi wabishi tukiwemo sisi, lakini lazima yupo ambaye ndo Mungu anamtazama zaidi kwa uwezo wake na nafasi yake, ambaye ndo huyo sasa atakapoondolewa, tena sio atakaponyakuliwa, atakapoondolewa. Tumeona kina Magufuli walikuwa ni moja ya watu ambao hawako tayari kusema kinyume cha roho zao na hali halisi ilivyo. Tumeona wameondolewa na Mungu na watu, utajua wewe, ila wameondolewa. Walipoondolewa mambo yalichange. Wameondolewa na Mungu, wameondolewa na watu, au utajua wewe, lakini walipoondolewa mambo yalichange. Haya yalienda hatua moja. Sasa hivi tuko akina Mbarikiwa, wako akina Gwaji Boy. Gwaji Boy yeye anaamini ndo lipoizuia mpaka atakaponyakuliwa. Ila ninachosema mimi sipo hapa kupingana. Gwaji Boy msimamo aliochukua kama atanyakuliwa kabla ya dhiki kuu, huo msimamo kweli anaweza akanyakuliwa. Ila mimi ninachojua atapita. Gwaji Boy, kwa hili samahani, nataka nikukwaze kidogo. Msimamo ulio nao ni wa waliowahi kupita kwenye, ndio waliokusudiwa kupita. Kwa hiyo samahani, najua unaweza ukanilalua lalua kwamba wewe unajifanya uko pamoja na mimi, unapingana na imani yangu. Hata ukinilalua ruksa kunilalua, lakini bado mimi nitakuwa nakuita Gwaji Boy, nitakuwa nakuita chuma. Msimamo ulio nao mimi kwa maandiko ninayosoma, wewe tunapita wote. Lizuialo yule asifunuliwe, sio mwana wa Adamu asije. Lipo lizuialo yule asifunuliwe. Sasa twende tuangazie mapigo, lakini pia kabla tuangazie mapigo, hebu tuone mambo kadha wa kadha hapa. Tuone mambo kadha wa kadha. Ufunuo 13 mstari wa 7. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu akawashinda. Wametoka wapi? Akawashinda. Kwa hiyo wako, yani hapa mbele ni moto moto, kutakuwa na kupigwa, kuchomwa, kufungwa. Watakatifu wakafanyaje? Akawashinda. Lakini twende mbele. Twende mbele katika 15. Nianze kutofautisha mapigo. Nianze kutofautisha mapigo na dhiki kuu. Amewashinda watakatifu hapa sasa 15 mstari wa 5. Na baada ya hayo nikaona na hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni likifunguliwa, na wale malaika saba wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi ya kitani safi ya kung'aa, wamefungwa vifuani mwao mishipi ya dhahabu. Na mmoja wa wale wenye uhai wanne akawapa wale malaika saba vitasa saba vya dhahabu vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele. Hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake, wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba.
Mstari wa 16:1, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba, enenda mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Akaenda huyo wa kwanza akamimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Haya ni mapigo, ile ni dhiki. Haya ni mapigo, ile ni dhiki. Sikia nikusomee mstari wa 8. Na huyo wa nne akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto, kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao wakalitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu, kwa sababu wanachapa hawa hawezi kutubu tena. Wanachapa hawa hawezi kutubu tena, hawezi kutubu tena. Wanachapa waishasema ole wao wenye chapa na watakaomsujudia huyo mnyama. 18:4. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Enyi watu, tokeni huku, ndo tokeni, msishiriki mapigo huku. Baada ya dhiki ya siku zile, Mungu ndipo atanyakua watu wake. Baada ya dhiki, tokeni msishiriki mapigo yake. Haya ni mapigo, hii sio dhiki. Dhiki ni watakatifu kuteswa na waovu. Mapigo ni Mungu kuwapiga waovu wenye chapa, wenye chapa ya yule mnyama. Hey, wanadamu, kama nikuongea nimeongea. Yaani hapa nimechoka nikijumuisha nilivyowahi kuongea duniani, ila nimeongea. Mtanikumbuka. Mtanikumbuka. Hey. Yaani wewe sasa chukua maandiko, hebu soma ya kwako. Soma eneo sema kanisa itanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Hamna lipo lizuialo. Pembe saba, pembe 12 zikatoka kwenye bahari. Nyoka akala yule mtoto anajifungua, ndio kanisa inanyakuliwa. Akanyakuliwa yule mtoto akaja huku juu. Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake. Katika kikombe kile kilichochanganyisha mchanganyishieni maradufu. Alichokichanganyisha mchanganyishieni maradufu. Kwa kadri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu ya huzuni kadri hiyo hiyo. Kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malikia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja kwa siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto. Kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu, ni mwenye nguvu. 19:15 ndipo ninamalizia. 15 hadi 20, 15 hadi 20. Na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paji lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na ya watu wa wapandao na nyama ya watu wote waungwana na kwa watumwa wadogo kwa wakubwa. Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa Na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa na huyo mnyama, nao waliosujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa liwakalo moto kwa kiberiti. Bila shaka mtu wa Mungu, hii ina kutosha. 15 mstari wa pili sema tena, nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu yao jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu, wenye kushinda watokao kwa yule mnyama, wenye kushinda watokao kwa yule mnyama. Nimekusomea maandiko ya kutosha, ya kutosha. Nachosema wako mtakaoshinda, tuko tutakaoshinda kutoka kati kati ya yule mnyama. Mateso tutakayoteswa ama watakayoteswa watu wa Mungu kwa sababu ya kutokutii masharti ya kipumbavu ya kishetani yaitwayo ya kisayansi, ambayo ndiyo itakayokuwa dhiki kuu, yanavumilika kwa ajili ya wateule, yatafupizwa. Watu wake Bwana watakuwa watatenda makuu, watakuwa hodari katika siku hizo. Yeyote popote ulipo, fahamu ambaye tumesoma pamoja maandiko haya, umejua kweli tofauti ya dhiki kuu na tofauti ya mapigo, na uko tayari sasa. Hebu sema moto moto, chuma chuma, nondo nondo. Maneno haya yataenda kubadili ufahamu wako. Sasa utakuwa tayari kwa lote. Hata ukiinuliwa nondo hivi, ukipigwa unasema hii nondo nondo, ni nondo imetua juu ya nondo. Ukiinuliwa chuma kikapigwa, unasema ni chuma kimetua juu ya chuma. Kipelekwa kwenye moto, unasema ni moto umepelekwa kwenye moto. Tazama, nikujulishe tu kwamba chaneli hii hailipwi na Google, kwa sababu inasema wewe ndiye unayeeleza masuala ya mbinguni, wakati wote tunatakiwa tueleze masuala ya duniani na kusudi la Mungu mmoja na itaka tutawale. Kwa Google inasema wewe hatutakuja kulipa, ya kwanza inifutia, na hii wanaweza kafuta wakati wote. Unayesikia haya, ukisikia kutoa pesa yoyote ili uhusike kuendesha channel hii, kumonta channel hii, na ikiwezekana kuokoa na wengine. Ushiriki siku hizi za mwisho, pesa yako kidogo ifanye kazi pamoja nasi. Afanyaye kazi na nabii atapata kipawa cha nabii. Sio hawa wahuni, sio wahuni hawa, sio wahuni ambao wananchi makanisa anasema kanisa la kuishi unavyotaka, kikubwa uje kupokea baraka za Mungu kanisani. Kanisa la kuishi. Na kijana wangu naanzisha kanisa la kuishi unavyotaka, kumbuka kuja kupokea baraka kanisani. Sio nabii kabisa naye kataza dhambi na watu wanaenenda kwa namna iliyonyooka inayopendeza Mungu na wanadamu, ushuhudie mtu dhambi. Kwa hiyo unayetamani vipesa vyako vifanye kazi pamoja nami, bila shaka utakuwa umefanya jambo jema zaidi. Lakini kama sivyo, mtaji wangu, ole wangu nisipohubiri Injili. Mtaji wangu ni afya niliyo nayo na namna yoyote ambayo Mungu ametengeneza mazingira ya kukufikia. Maana na miaka yote nimesimama hivi nilivyo, lakini sijayumba. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha.